Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Kama kawaida au sio, PTV Tanzania au sio, ni mtandao mkubwa sana au vipi?
Mpango mzima, yani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vipi bana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
Please. Naomba tupite hivi, meza yetu kuu tumewaandalia hapa. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Alright, viongozi naomba tuwaruhusu.
Ambaye anamiliki radio na TV station ambayo imeweza kutoa ajira kwa baadhi ya watu, lakini pia ana music record label ambayo wote tumeshuhudia ikiinua vipaji vya watu mbalimbali. Lakini pia ameweza kushinda tuzo zaidi ya 50, sio tu ndani ya bara la Afrika bali na nje ya bara la Afrika pia. Ana mashabiki na wafuasi wanaozidi milioni 10 kwenye mitandao yake ya kijamii, kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Na sisi kama Insignia Limited kwenye familia ya Coral Paint tunayo furaha kuwa naye na kumkaribisha rasmi kwenye familia yetu ya Coral Paint. Na huyo kijana si mwingine bali ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Tunakuomba Diamond tafadhali usimame uje ujiunge nasi hapa jukwani. Juliet, naomba usimame.
Vipi kuhusiana na rangi ambayo wewe unaipenda, utapaka rangi gani katika nyumba ambayo unaishi labda na mtoto wako? Lakini swali kubwa ambalo sidhani ambalo watu wengi wamekuja sana sana kuhusiana na siku ya leo ni kuhusiana na wewe pamoja na mpenzi wako. Sidhani kama utanijibu sahihi, lakini napenda sana kujua kuhusu hayo.
Nimekunyang'anya microphone. Na unajua kwa nini nimekunyang'anya microphone, si ndio eh? Aya, subiri subiri Diamond kidogo. Hebu itulize hiyo kidogo.
Habari, naitwa Ellen Manyangu, natokea TVE na EFM. Swali langu litaenda kwa Lusajo. Mnasherehekea miaka 30 ya mafanikio makubwa nchini Tanzania. Ningependa kufahamu mpaka sasa mna viwanda vingapi nchini na mmekuwa mkichangia kiasi gani pato la taifa?
Wimbo ketu kazuri kabisa. Makofi kwa mara nyingine tena mabibi na bwana.
Otupambe yani na kisha tushereke. Habari zenu mabibi na mabwana.
Safi. Mimi naomba nishike hii hapa, unaweza kutumia hii hapa. Tupate ujumbe wako kwa siku ya leo. Karibu sana.
Halo, halo, halo. Habari zenu mabibi na mabwana. Mbona mnaonekana kama hamko strong hivi? Mko poa jamani? Waswahili wanasema subira huvuta heri. Au vipi bwana? Na siku zote kile aliyokuwa na subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwaombe radhi sana. Najua tena mambo yetu ya foleni na kadhalika. Imechangia kidogo tukachelewa kuanza shughuli yetu, lakini sio mbaya, mimi leo nimewakuta na mimi nimefika. Tunaendelea, lakini nashukuru sana kwa uvumilivu wenu, kwa upendo wenu. Tuko wengi sana humu ndani leo. Lakini na mimi kwa sababu ya upendo. Kwanza kabisa niwapongeze sana kampuni hii kwa kutimiza miaka 30. Unajua miaka 30 ni miaka yangu mimi ya umri. Ina maana wakati mimi nazaliwa na kampuni ndio inaanzishwa. Lakini kuweza ku maintain wakati wote mpaka kufika leo, Ni jambo kubwa sana na wanapaswa kupongezwa sana. Lakini ukiacha tu hivyo, katika miaka hiyo 30 wametoa ajira tofauti tofauti kwa Watanzania. Unajua mimi naangalia kwanza kitu, je, kina faida kwa Watanzania? Kina faida kwetu sisi? Au watu wanakuja tu wanataka wafanye biashara zao wao alafu wajikatae? Lakini wameajiri watu tofauti tofauti miaka 30, na tunaamini katika hizo familia za miaka 30 ukienda kuchunguza vizuri, basi familia zetu humu ndani pia nazo zimepata riziki kupitia hii kampuni, ambayo tuwapongeze kwa. Lakini pia tuwapongeze kwa kutupambia nchi yetu. Tukiongea ukweli wa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu asiyejua Coral Paint, hakuna mtu asiyejua rangi zao, kila mtu anazijua.
Meza kuu au vipi? Baadhi ya haya maswali. Tuanze nawe Diamond, yale ambayo unahisi yanakuhusu wewe, wengine wanaweza kusaidia kufanya kazi.
Well, kuhusiana na muda kwenye press release tuwapatia, tutaangalia vizuri, lakini pia Tandale tunaanzia tu, lakini tuende na sehemu zingine. Unajua lazima uanze nyumbani, ushaelewa? Na ukiwa haujapeleka sana nyumbani kwako, hata sehemu nyingine ukienda utaenda kinafiki. Tutaanza kidogo pale Tandale, tutatoka na sehemu nyingine kama ulivyosema, mimi ni mwanamuziki na wanaonisupport na watu wengi wa sehemu tofauti tofauti. Na kwa nini labda tusema tu kuanza pale, licha kwamba tu ni nyumbani, lakini kwa mujibu wa jina lake lilivyokaa na watu walivyochukulia na uhalisia wa ukweli, kunahitaji rangi, tusidanganyane. Kwa pale Coral Paint na inatakiwa ihusike sana pale, kuna baadhi ya sehemu. Baada ya hapo tutaenda pia na sehemu zingine, tutawatangazia sehemu tofauti tofauti, kwa sababu wote ni watu, kwanza wote ni wateja wetu, kisha wateja wetu pia ni watu ambao wanatusupport, na tunapenda kiwe kitu kisionekane cha uongo uongo, kionekane ni mfano wa kweli. Mtu akipita akiona bwana ndio ile pale ile, licha kwamba kila mtu anaifahamu. Na kiuhalisia rangi ndio kila kitu. Rangi kwenye mavazi ukivaa ukipatia vizuri ndio unakuwa umependeza. Rangi nyumba wewe hata ukiweka kitu chochote, lakini kama kija kuwa kina rangi nzuri watu hawezi kupenda. Kwa rangi ni kila kitu. Na kama nilivyosema, inawezekana isiishie tu Dar es Salaam, kwa sababu hii bidhaa ni kubwa na inapendwa na kutumika na watu sehemu tofauti tofauti. So tutagusa maeneo tofauti tofauti, tutakuwa tunawaambia kama sasa hivi tunaenda sehemu fulani, na watu wataambia utaratibu sahihi, tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi, tunakuja huko basi tunakupambia.
Na tunasherehekea.
Anataka kujibu George Mendez.
Habari. Samahani, hili nadhani liko nje ya uwezo wa Diamond. Nikiwa kama kiongozi wa WCB naomba nilijibu kwa sababu Diamond ana brand ambazo anafanya nazo kazi ambazo ni competitor biashara zingine ambazo wengine wasanii wa WCB wanazifanyia kazi. Kama unaweza kufuatilia kidogo, mwaka jana kuna kinywaji Rayvanny alikuwa anafanya nacho. Kwa hiyo nadhani mngezingatia kufuata kumbukumbu kuliko kusema anamnyimia fulani kupata kazi. Nakumbuka hiyo kampuni ilikuwa inamhitaji Diamond, umeona, lakini ikasema hapana, ngoja tuende na Rayvanny kwanza kwa sababu sisi tuna mkataba na mwingine. Kwa hiyo nadhani ningezingatiwa kwanza kumbukumbu kabla ya kusema kitu hicho. Nashukuru.
Asante, nashukuru sana.
Na kukazia tu kidogo hapo, unajua riziki ya mtu bana huwezi kuifunga. Na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafanya nao wasanii, licha tu kwa empower, lakini biashara pia. Anapopata Rayvanny amepata Wasafi. So ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta baadaye Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, ni kwa sababu binafsi. Lakini sasa inakuwa bidhaa tofauti tofauti, na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu, ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo soon zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia makampuni tofauti tofauti pia waje, ushaelewa, waje kutangaza. Wasanii sasa hivi tumebadilika, sio kama wasanii wa zamani, labda tulivyokuwaga zamani miaka ya nyuma. Hata mimi nilivyokuwa naanza pia labda tulikuwa tunaweza tukafanya vitu hatuko committed. Sasa tuko committed, ukitupa bidhaa yako tunaitangaza kweli kweli na watu wanatupenda, wanatusikiliza, na tutafikisha ujumbe ambao tunataka kuufikisha, ambao wakati mwingine unaweza kutumia radio au TV na kadhalika, lakini sisi pia ni kama radio na TV ambao tunasikiliza na watu tofauti tofauti.
Kwa ukituletea bidhaa yako tutakufikishia ujumbe wako. So watu pia makampuni mengine yaje, kuna watu tofauti tofauti ofisini wafanya nao kazi. Siku ya wanawake duniani, kwanza kabisa ni kwa kuanzia nitoke nao mbali kidogo, nianze kwa kuwapongeza Wasafi Media. Kuna nyimbo wamefanya Superwoman ambayo imewashirikisha dada zetu tofauti tofauti, wasanii mbalimbali, na niwapongeze pia wasanii wenyewe kwa sababu ni adimu sana, ni ngumu sana kuwakutanisha wasanii tena wa kike ambao wote ni wasanii mahiri wakafanya kazi pamoja, kwa sababu wangeweza kuweka ego zao, labda mtu angesema mimi sifanyi kazi na fulani, lakini wamekutana kwa pamoja, wametengeneza nyimbo ya Superwoman. Hata ukiangalia ile video kuna sehemu nyingi zimepakwa rangi na rangi tulizotumia za Coral Paint vile vile. Lakini pia tarehe 8 wanafanya shughuli pale Millennium Tower ambapo inakuwa ina wanakutana wakina dada tofauti tofauti, wakina mama tofauti tofauti. Lengo kuu ni kuzungumza na wanawake na wasichana, hususan hawa vijana wa sasa hivi, ni namna gani wanaweza kutumia nafasi walizokuwa nazo katika njia iliyokuwa chanya. Siku hizi tunaona vijana kwenye mitandao labda wanaitumia vibaya wengine. So kama msichana unawezaje kutumia usichana wako katika namna iliyokuwa nzuri? Na dada kauliza swali kwa sahihi pale la kwamba wanawake wao ndio kiukweli ndio wakaji nyumbani, ndio wapambaji wapenda kupamba. So pia katika siku hiyo kuna ushirikiano pia wa Coral Paint pia kutokuwepo pale, kwa sababu kuna wakina mama tofauti tofauti pale ambao pia tutawakabidhi rangi kwenda kupamba katika nyumba zao pia. Lakini pia sio tu kuwakabidhi tu rangi, kutakuwa pia kuna mtaalamu wetu wa kuelekeza ni unawezaje kupamba nyumba yako. Unajua Coral Paint sisi licha tu kwamba tuna rangi, lakini pia lazima tukushauri. Inawezekana ukaja kununua rangi usipojua namna ya kuiweka ukaonekana hujafanya chochote. Kutakuwa kuna mtaalamu wetu pale kuwashauri, kwa sababu kila season inavyoenda kuna season fulani, kama sasa hivi rangi zimeingia hizi ndio za Kinyamwezi.
Kuelekea katika eneo ambalo mtakuwa pamoja na viongozi. Tafadhali sana. Asanteni sana kwa kuhudhuria. Natumaini kwamba mmepata kile ambacho ni stahili kabisa. Live for color na kila ukuta una simulizi, ndizo hashtag zetu. Natumaini kwamba zitatembea haswa.
PTVTanzania online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTanzania online.